Ikishindanisha ngoma za hasimu wakubwa kabisa kwenye muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania, kati ya mtu mzima Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava kutoka nchini Tanzania na ngoma yake mpya inayofahamika kama Infidel ambayo iliachiwa mnamo Januari 18, 2021, pamoja na ngoma ya Wa ya mtu mzima Diamond Platnumz alomshirikisha mtu mzima Koffi Olomide all the way kutoka huko nchini DRC Congo, moja ya ngoma ambayo iliachiwa mnamo Novemba 30, 2020. Na mjadala huu umetokea tu baada ya ngoma ya Infidel ya mtu mzima Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava kutoka nchini Tanzania kuigalagaza ngoma ya Wa ya mtu mzima Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide pale katika mtandao wa Apple Music Africa. Bana, tukianzana na mtu mzima Diamond Platnumz na chupa lake linalofahamika kama Wa, tuangalie Wa imefanya maajabu gani tangu ilipoachiwa mnamo Novemba 30, 2020. Bana, mpaka this time ninavyokusanua ni kwamba chupa hili cha kwanza tayari imefikisha watazamaji milioni 35 ndani ya mwezi mmoja tu. Cha kwanza, hayo ndio maajabu ambayo yamewekwa na ngoma ya Wa ya mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini kama unakumbuka tu kipindi ambapo Wa ya mtu mzima Diamond Platnumz inaachia official, bana, iliandika rekodi ya kufikisha watazamaji 1 million ndani ya masaa 8, lakini pia ndani ya masaa 14 ikawa imeshafikisha watazamaji milioni 2 katika mtandao wa YouTube. Na moja ndoto kubwa ya msanii Diamond Platnumz ilikuwa ni kuvunja rekodi ambayo iliwekwa na ngoma ya Fame ya mtu mzima David Adeleke all the way kutokea huko Lagos nchini Nigeria, ikifikisha watazamaji 1 milioni ndani ya masaa 7 tu. So kwa Diamond Platnumz Wa ikaja ikafikisha watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 8. So hiyo ndio rekodi ya kwanza kubwa ambayo iliwekwa na ngoma ya Wa ya mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini pia rekodi ya pili kubwa ni ngoma ambayo imepata watazamaji wengi kwa muda mfupi. So ndani ya mwezi mmoja tu tayari ameshapiga views milioni 35 katika mtandao wa YouTube. Lakini pia kule katika mtandao wa Boomplay mpaka this time ngoma ya Wa ya mtu mzima Diamond Platnumz imesikilizwa na watu milioni 1. So ni number one song ambayo mpaka this time imesimama pale katika chati za Boomplay, miongoni mwa ngoma ambazo tayari zimeshafikisha total stream bana 1 million katika mtandao wa Boomplay. So hii ndio ngoma ambayo ni ya mtu mzima Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide maarufu kama Wa. Bana, tukienda kwa mtu mzima Alikiba na ngoma lake linalofahamika kama Infidel ambayo ilitoka mnamo Januari 18, 2021. Mpaka this time ngoma hiyo ina siku 4 tangu ilipoachiwa, lakini tayari imeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 1.4 katika mtandao wa YouTube ndani ya siku 4, lakini pia ikiwa ni ngoma namba 1 ambayo inasimama pale kwenye trending tabu ya nchini Tanzania. Lakini pia kule katika mtandao wa Audiomack chupa hili la Infidel la mtu mzima Alikiba ni trending song, nikimaanisha ni ngoma ambayo ina trending. Lakini pia kule katika mtandao wa Boomplay ngoma hii mpaka this time ninavyokusanua ni ngoma namba 1 ambayo inafanya vizuri kwa sasa, huku ikiwa imefikisha total streams bana 120,000 ndani ya siku 4. So bila shaka unaweza ukaona ni moja ya chupa ambalo kiukweli watu wanaisikiliza sana pale katika mtandao wa Boomplay. Lakini pia kitu kingine ambacho kimefanya mjadala huu ukawa ni mkubwa ni kama nilivyokusanua before, ni kwamba ngoma ya Infidel ya mtu mzima Alikiba imeikalisha ngoma ya Wa ya mtu mzima Diamond Platnumz pale katika mtandao wa Apple Music Africa. By the way, nitakusogezea ngoma 10 za wasanii ambao wanafanya vizuri kwa sasa katika mtandao wa Apple Music Africa, ambapo ngoma namba 1 katika mtandao wa Apple Music Africa mpaka this time ninavyokusanua ni ngoma ya Infidel ya msanii Alikiba. Lakini pia ngoma namba 2 mpaka this time pale ni ngoma ya Infinity ya mtu mzima Olamide featuring Omah Lay. Lakini pia ngoma namba 3 ambayo inafanya vizuri sana pale katika mtandao wa Apple Music bana ni ngoma ya Mama Amina ya mtu mzima Marioo bana featuring Sho Madjozi. Lakini pia ngoma namba 4 ni ngoma ya mtu mzima David Adeleke all the way kutokea huko nchini Nigeria. Lakini pia ngoma namba 5 ni namba 1 ya mtu mzima Nandy featuring Joeboy all the way kutokea huko nchini Nigeria. Lakini pia ngoma namba 6 inafahamika kama Loyalty ya mtu mzima Darasa featuring Marioo featuring Nandy. Moja ya chupa ambalo inapatikana kwenye album mpya ya mtu mzima Darasa inafahamika kama A Slave Become a King. Lakini pia ngoma namba 7 ni ngoma ya God bana ya mtu mzima Omah Lay. Lakini pia ngoma namba 8 ni ngoma ya namba 1 ya mtu mzima Rayvanny alomshirikisha mtu mzima Zuchu. Lakini pia ngoma namba 9 ni ngoma ya Wa ya mtu mzima Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide all the way kutokea huko nchini DRC Congo. Lakini pia ngoma namba 10 bana inafahamika kama K-Star ya mtu mzima vocalisti alomshirikisha bana msanii anayefahamika kama Viglo Deep. Bana, hizo ndo ngoma 10 ambazo mpaka this time zinafanya poa sana pale katika mtandao wa Apple Music Africa, huku ngoma namba 1 ikiwa ni ngoma ya Infidel ya msanii Alikiba, lakini pia ngoma namba 9 ikiwa ni ngoma ya Wa ya mtu mzima Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na ngoma hii ya Infidel na ngoma ya Wa ya mtu mzima Diamond Platnumz? Ni ngoma ipi ambayo unahisi kwako ni kali kuliko nyingine? Lakini pia ni ngoma ipi ambayo unahisi itauza sana kuliko ngoma nyingine? Niachie maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Langu jina kama nilivyokuambia before, naitwa Christy Boy _TZ. Bana, bye bye, see you next time.